Hujambo mwanamichezo wa Global TV na hii ni Global Sport, mahala pekee unapopata stori zote za kimichezo. Na story ambayo imetrend, Morrison ampa miaka miwili CARLINHOS ndani ya Yanga. Story imeandikwa na Wilbert Molandi, jina langu ni Irene Kilango. Mabosi wa Yanga wameondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwa kuambia kuwa kiungo wao mshambuliaji raia wa Angola Carlos Stenio Fernandes maarufu CARLINHOS amesaini mkataba wa miaka miwili ya kukipiga Jangwani. Hiyo ikiwa ni siku chache tu tangu taarifa zizagae za nyota huyo kusaini mkataba wa miezi 6 kama ilivyokuwa kwa ilikuwa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Mghana Bernard Morrison ambaye hivi sasa anakipiga ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki hao walionekana kuingia hofu ya nyota huyo kuondoka klabuni hapo kama ilivyokuwa kwa Morrison aliyepewa mkataba wa miezi 6 ambao ulimalizika mwishoni mwa msimu na baadaye kusajiliwa na Simba akiwa bado anahitajika klabuni hapo. Akizungumza mjumbe wa kamati ya usajili na mashindano ya timu hiyo, pia mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Hersi Said aliondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwa kuambia kuwa nyota huyo amesaini mkataba wa miaka miwili ndani ya timu hiyo ya Jangwani. Nikimnukuu Hersi amesema kuwa tumejifunza mengi kwenye msimu uliopita. Kati ya hayo yapo na mazuri katika usajili, lakini kikubwa ni watoe mashabiki wetu wa Yanga hofu kwa kuambia kuwa CARLINHOS ni mchezaji wetu mwenye mkataba wa miaka miwili na sio miezi 6. Hivyo ni waombe mashabiki wa Yanga kuachana na taarifa za mitandao zinazoendelea hivi sasa. Kikubwa anachoweza kusema kuwa mipango yetu ya usajili imeenda vizuri kama tulivyopanga. Katika usajili wa msimu huu tumekutana na changamoto nyingi. Kati ya hizo ni kuvunja mkataba kwa baadhi ya wachezaji wa klabu zao walizokuwa wanazimiliki. Baadhi yao ni Tuisila Kisinda maarufu TK Master, Mukoko Tonombe na Bakari Mwamnyeto. Ikumbuke kwamba nyota CARLINHOS tayari ameshatua Yanga na alicheza katika mchezo wa kirafiki kati ya timu hiyo ya Dar es Salaam African na Aigle Noir ya nchini Burundi na kuweza kushinda mabao 2-0. Kwa taarifa nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, hadi wakati mwingine.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet design mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.